Naam, ndugu zangu, kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuonana tena kwa wakati huu. Niko mbele yenu Sheikh Abdul Karim. Basi leo kama kawaida nahitaji kuweza kuwapatia faida. Kwanza, faida ya kwanza ni njia zimeelezwa, njia mbalimbali za kuweza kuita jini, lakini leo kiuwepesi kabisa nataka nikuonyeshe taratibu nyepesi ya kuweza kuita jini, ya kuweza kuita jini kokote kule uliko duniani. Kama unanisikia mimi na kupatia njia nyepesi sana ya kuweza kuita jini. Kwanza mambo ya muhimu ambayo utaweza kuhitajia ni lazima upate mikuki miwili. Kama unavyoona mikuki iko mbele yangu miwili, basi mikuki hii utaweza kutafuta sehemu yenye utulivu, kwa maana ima ukahitajia kutaka kumuita jini huyo porini, ama ukahitajia kumuita nyumbani. Jini huyo ukahitajia wewe kuweza kuonana naye barabarani, basi mahitaji yako lazima uwe na mikuki miwili kama namna kama hii unavyoiona mbele yangu. Jambo lingine la kuzingatia ni lazima upate michanga ya aina tatu. Hapa nakusudia kuweza kupata mchanga wa bahari, ukapata mchanga huo na ukapata mchanga wa njia panda iliyokaa katika pacha mbili, sio njia panda nne, iliyokaa katika pacha mbili. Alafu mchanga mwingine ni wa eneo husika ambalo wewe unahitajia kumuita jini huyo. Sasa nachukulia kwamba mimi sasa hapa nilipo nahitajia kutaka kuweza kumuita jini. Sawa, nimeshakuwa na mchanga wa bahari, ule wa baharini, nimeshakuwa na mchanga wa njia panda mbili. Alafu sasa niko katika eneo la tukio, nahitaji sasa niweze kuzungumza na jini huyo na aweze kutekeleza yale ambayo yanahitajika. Basi mimi nitachukua mchanga ambao nimechomeka mikuki yangu hii miwili, nitaweza kuchukua mchanga wa katikati ya hiyo mikuki nikachanganya na ile michanga mingine. Baada ya hapo nitatumia nguo yangu nyekundu kuweza kumuita jini wa Kimasai. Leo nahitajia kuweza kumuita jini wa Kimasai, na jini wa Kimasai ni jini mzuri sana ambaye anaweza kupatikana kiurahisi, isipokuwa tu mapungufu ya jini huyu ni mwepesi sana wa kutoa siri. Yaani Masai hawezi kuvumilia kukaa na siri. Kwa hiyo unayekuwa naye jini wa Kimasai ni mwepesi sana kutoa siri. Kuna mambo ambayo yeye atakupatia, lakini siku mwisho wa siku lazima atakuja kuambia watu kwamba huyu nilimpatia pesa, nilifanyia hivi, akafanyia hivi, lazima atoe siri. Kwa hiyo lakini mimi naelezea namna ambavyo Masai anaweza kukupatia pesa, akakupatia utajiri. Masai ana chano chake, lazima utafute mbuzi mwekundu. Ukishapata mbuzi mwekundu basi unatafuta mchanga wa eneo ambalo wewe unahitaji Masai aweze kukaa. Sasa hapa kuna namna kama tatu hivi. Kuna watu wanahitaji majini kwa kuweza kuwasaidia kwenye tiba, na hapa nazungumzia Masai ambaye ataweza kusaidia kutibu, ataweza kusaidia kwenda kuchimba dawa na mambo mengine kadha kadha, na akaweza kukupatia utajiri. Sasa la kufanya, umeshapata mbuzi wako huyo dume, mbuzi mwekundu aliyekomaa kabisa, mkubwa, alafu unatafuta na chungu kikubwa. Ukishatafuta chungu kikubwa, unatafuta mchanga eneo ambalo unahitajia jini huyo hawezi kufika. Kama ni nyumbani kwako, basi chukua mchanga wa mlangoni kwako. Kama ni shambani, basi chukua mchanga wa shambani kwako. Basi la kufanya, hakikisha kwamba mbuzi huyo utamuingiza eneo husika. Ukishamuingiza eneo husika, basi hakikisha unapata mafusho maalumu. Mafusho hayo napendekeza zaidi uweze kutumia mafusho ya jini subiani. Hapa tunamuita Masai, lakini utumie fusho za jini subiani kwa sababu ni viumbe wanao shabiana katika utendaji wao wa kazi. Ni viumbe ambao hawana masiara kabisa. Vyovyote vile ambavyo utahitajia wewe, basi Masai anafanya. Ukihitaji mali anakuletea, ukihitaji awe anafanya kazi ya kuchimbia dawa atakuchimbia dawa. Basi la kufanya pale sasa, wewe utakachokifanya utachukua karatasi. Ukishachukua karatasi, na karatasi hiyo inafaa vizuri zaidi iwe ni karatasi ya kijani ama karatasi nyeupe. Ukishapata karatasi hiyo, basi utatumia mkono wako wa kushoto kuweza kuandika yale mahitaji unayohitajia kwamba kiumbe huyu aweze kukufanyia. Kwa mfano, wewe ni tabibu na unahitajia Masai, jini wa Kimasai au anakuletea dawa, kwamba wewe una meza yako maalumu. Asubuhi ukiamka unakuta dawa zile unazohitajia ziko pale mezani. Utakachokifanya, tumia mkono wako wa kushoto kuandika mahitaji yako kwenye karatasi nyeupe. Kama unahitaji mali, utaelekeza kwa kuandika unahitaji mali, lakini namna unavyoandika maandishi yako yasieleweke wala usiyaumbe kwamba ni maandishi yanayosomeka. Kwa hiyo utakuwa kama unafanya kuchorachora katika hiyo karatasi, lakini ukiwa unamaanisha unachokihitaji ni kitu gani. Kama ni mali, Kama unahitaji mapenzi, kama unahitaji kuweza kupanda cheo, kama unahitaji kuweza kuua kesi, kama unahitaji kuweza kusafiri, kama unahitaji jambo lolote lile ambalo litakufaa wewe, basi utaandika kwa namna hiyo. Ukishaandika kwa namna hiyo, basi utaikunja karatasi katika muundo wa pembe tatu. Ukishaikunja basi karatasi hiyo hakikisha inaingia katika mdomo wa mbuzi mwekundu. Ikishaingia katika mdomo wa mbuzi mwekundu, basi ni vema ukawa na mkuki. Ukishakuwa na mkuki, basi hakikisha kwanza unamchoma maeneo ya mbavu yule mbuzi, atapiga kelele. Akishapiga kelele, basi hapo ndio mnaamua sasa kuweza kumchinja na damu yake ingie kwenye kile chungu. Kisha ingia kwenye kile chungu damu hiyo, basi hakikisha yule mbuzi amemalizika. Utatoa ile karatasi mdomoni, tayari imeshakuwa jini. Utaweka ndani ya kile chungu, alafu utaweka maziwa. Utaweka yale maziwa ya mtindi, nafikiri wengi maziwa wanafahamu. Ukishakuwa umefanya hivyo kwenye kile chungu, utafunika na kitambaa chekundu. Basi utakaa kwa muda wa siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu. Wakati huo ndani ya siku hizo ukiwa unafukiza fusho la subiani. Ama kwa hakika haziwezi zikapita siku tatu kabla kiumbe huyo hajakufikia na kuweza kutekeleza yale ambayo umeweza kumwambia. Basi nilipenda leo kuweza kuwapa faida na njia tofauti tofauti za kuweza kuita majini. Hasa mimi nimependekeza kuweza kuwapa njia ya kuweza kumuita jini wa Kimasai ambaye ni jini mzuri na anaweza kukupa mali, anaweza kukupa mali kokote kule uliko. Basi kwa wale ambao nyinyi mko nje ya nchi, basi mnaweza mkanitafuta mkaanza na alama kujumlisha 255 615 33 94 35, na wale ambao wako nje, wako ndani ya Tanzania mnaweza mkanitafuta kwa namba zangu za simu ambazo ni 0615339435, ukaweza kunipata nikakusikiliza changamoto zako, nikaweza kusaidia kwa ushauri hata kwa kitiba. Karibuni sana, endeleeni kusubscribe channel yangu ili video ambazo nitakuwa naendelea kuzitoa, masomo ambayo nitakuwa naendelea kuyatoa, basi nyinyi muwe ni wanachama wangu wa kudumu, muzidi kuendelea kufaidika na vipawa ama na karama ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Basi niweze kuwatakia siku njema.